Na mtazamaji wa Trend Sports bwana, bado mambo ni mazito kwelikweli kwa upande wa Simba. E bwana, kuna huu mjadala ambao umeibuka hivi karibuni ambapo bwana lile goli kwa mujibu wa lile goli ambalo tuliloliona kati ya Simba na Yanga ambalo Pacome Zouzoua alilisukumiza wavuni kiulaini kabisa baada ya Max Pia Nzengeli kupiga mpira lakini kipa akautema and then akatokea Pacome akaugusa tu na ukaingia wavuni. Bwana lile bwana, kwa mujibu wa wadau huko mtandaoni, nadhani utakuwa umekutana na hizo habari kwamba watu wanasema kwamba lile goli ni offside. Sasa hapa kuna ufafanuzi zaidi wa undani kuhusiana na goli lile.
Running forever, I'll be.
Hapa kuna peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile kuna picha mgandisho ambazo zimekuwa zikipigwa na slow motion nyingi kweli kweli zimekuwa zikionekana huko mitandaoni. Hizo video zimesambaa sana zikiwa zinaonyesha jinsi gani ambavyo goli hili huenda likawa ni offside, na ndio maana mara tu baada ya hili goli ilitokea kwamba golikipa alienda kumlalamikia kocha wa kule pembeni kwa kutokana na kwamba kwa mujibu wa yeye golikipa aliona kabisa kwamba hii ilikuwa ni offside. Sasa hapa bwana, kwa mujibu wa uchambuzi ambao umetolewa hapa bwana, unaambiwa kwamba ameandika huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa michezo kutoka Crown FM. Kwa mujibu wa Jemedari Said anasema kwamba bwana, hivi unapata wapi nguvu ya kusema hili sio offside? Kusema kwamba hii sio offside, unakuwa unatumia nini? Au unakuwa hujui offside inakujaje au inakuwaje? Alafu unazungumza tu kwamba eti hii sio offside.
Maybe.
Mchambuzi ameendelea hapa akiwa ameandika kwamba Pacome mwanzo kabisa alikuwa mwenye eneo la kuotea ambapo sio makosa mpaka jambo moja kati ya matatu yatokee. Mambo hayo ni kama yafuatayo: Moja,
I want you.
mchezaji aliyoko kwenye nafasi ya kuotea afaidike kwa kitendo chake cha kuwa kwenye nafasi hiyo. Mbili, mchezaji aliyoko kwenye nafasi ya kuotea aingilie mchezo. Tatu, mchezaji aliyoko kwenye nafasi hiyo ya kuotea amwingilie mpinzani.
Feel adventurous.
Sasa basi, Pacome ametoka kwenye nafasi ya kuotea akaja kumzuia kwa makusudi beki wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la De Redwick ambaye alikuwa anaenda kumkaba Maxi Pia Nzengeli, ambayo ni makosa kwani ameingilia mpinzani ilhali alikuwa yuko katika eneo la kuotea, yani offside. Mwamuzi alipaswa kuonyesha bendera hapo hapo kuashiria kwamba hili au hiki kilichotokea tayari ni offside. Lakini baada ya Maxi kumfikia Kamara akapiga mpira ukazuiliwa, lakini pia ukaja tena ukamkuta Pacome ambaye sasa hakuwa offside tena na ndio akafunga. Mohamed Mkono mwenyewe pia vilevile akiona hii atakiri kabisa kwamba kosa nafsini mwake. Ifike hatua kamati ya waamuzi wanapofanya makosa design ya design hii watoke waombe msamaha kama wanavyofanyaga PG Mall.
Time. Hoping the
Lakini pia vilevile natakiwa watu waelewe kuwa watu wamekuwa wakubwa sana kwenye haya mambo kwa sababu tofauti tofauti, lakini kubwa ni matumizi mazuri ya kiteknolojia. So hayo ni maneno ya mchambuzi kuhusiana na goli lile la Yanga alilolifunga Pacome kwamba lilikuwa ni offside. Ukiwa kama mdau unazungumzaje kuhusiana na hili? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hebu tuambie hapo kwenye comment unahisi kwamba ni offside au si offside? Weka maoni yako na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.